Njoo mama, na kusambaratisha, njoo. Na kusambaratisha, na kusambaratisha.
Sambaratisha na kusambaratisha.
Na kusambaratisha, na kusambaratisha.
Sambaratisha na kusambaratisha.
Oh glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Naona kitu cha kimungu ndani. Naona kitu cha kimungu ndani.
Amen.
Unaabudu wapi?
Nilikuwa naabudu Ufufuo na Uzima.
Oh, majeshi, majeshi. Ukaondoka.
Nilikuwa kwanza nasali Victory Faith, hapo ndo nikaenda Ufufuo na Uzima.
Victory Faith. Mzima.
Ndio.
Ulikuwa kwa muda gani?
Wapi?
Victory.
Victory nikawa yote inakuwa kali na ama naondoka narudi hivyo hivyo.
Unaenda unarudi.
Toka ilikuwa shanga.
Changa. Wakati kanisa ndo linaanza.
Yeah, kule kwa mpaka likijengwa kule likihamia nilikuwepo.
Ulikuwa unanijua?
Nilivyokuja kuona ni kama nakukumbuka.
Hebu piga makofi kwa Yesu. Sasa ninaona kitu cha kimungu kikubwa sana, kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo hapo, hapo hapo ninaiona madhabahu ya kwenu imesimama.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Maana hata juzi tulipoomba maombi ya siku ya kupiga hii siku ya tulipoingia maombi ya kufunga. Ile siku ya kwanza tuliofunga. Nilienda nyumbani, tulipoomba, nilipoenda nyumbani nikaona ni chumbani kwangu ameingia mjusi. Alipoingia mjusi tata, kuna mijusi naona kwenye ventilation wanakimbia,
Wanakimbia.
wakikimbia mpaka mume wangu alazwa mpaka kaingizwa ICU. Lakini mpaka nimeona mjusi kanifuata mpaka Caroline hospitali. Anapiga kelele.
Huko hospitali mjusi anakuja. Akaanza kupiga kelele.
Anapiga kelele. Mume wangu akazidiwa, akachukuliwa na ambulance akapelekwa Mount Meru. Tukaingia na watoto kuomba na kufunga siku 3, baada hapo akatolewa ICU. Wale mijusi nimefika nyumbani, kuna tenda nilipokea Seliani Hospital ya kushona manguo ya theater. Ghafla yule mjusi akatokea pembeni hivi anaingia chini ya TV na TV zote, yani TV imekufa.
Kila kitu kinakufa kufa tu, design design.
Yani vifaa vitu vinakufa. Sasa tulipoingia maombi ya nikashangaa mjusi katokea sebuleni kwenye ndoto. Kaingia kapanda kashuka. Nikashangaa nimepata nguvu, nimechukua kama fagio hivi, nimepiga, akapasuka pasuka, akaanguka chini. Alipoanguka chini nikachukua chumvi nikammiminia. Nikashangaa mamangu akatokea kwa hapo pembeni kwenye ndoto. Akaniambia huyu mjusi mbona ana shida? Kwani ana shida gani? Lakini mimi nikamwagia chumvi. Kwa hiyo nikajua kwamba iko madhabahu kutoka kwenye familia.
Aya, piga makofi. Mshangilie Yesu. Mwambie jirani yako ukishakutana na nabii wa Mungu wa kweli, unapata uwezo wa kuua maadui zako kwenye ulimwengu wa roho.
Kisha kutana na nabii wa Mungu wa kweli, pata uwezo wa kuua maadui zako kwenye ulimwengu wa roho.
Yaani hiyo ndo dalili sasa. Kwamba uko kwenye madhabahu umekutana na Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Adui akajidhihirisha na kilichokuwa kinamtesa nacho kikajidhihirisha. Utaniona private.
Amen.
Sawa, Jumanne kabla ya ibada nikusaidie utoke wapi.
Amen.
Wewe ni mkombozi wa familia, una kitu Mungu ameweka ndani, unatakiwa kifanye kazi.
Amen. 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 Amen.
Lakini hii ni viungu, tuhakikishe tunaiua kabisa.
Amen.
Alafu Mungu amekuwekea roho ya neema na uombaji, amekuwekea karama ya maombolezo, akakuwekea uinjilisti.
Amen.
Sasa vipawa vitaanza kufanyaje?
Amen.
Pokea neema ya kuanza kufunguliwa. Toka madhabahu, naanze kunyamaza kimya juu yake, na kila Mungu alichokiweka ndani kianze kuflourish. Thank you Jesus. Kianze kuflourish. Kianze kuflourish. Kianze kuflourish. Hiyo roho ya maombi. Hiyo roho ya maombi. Hiyo roho ya maombi. Msaidie leo sweta. Toa. Hiyo roho ya maombi. Mloinyonya. Mloinyonya. Wewe Roho ya maombi. Kwa nini umeua kipawa? Hutaki aombe? Hutaki amtumikie Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Amemzungusha kwenye makanisa, amezunguka, kazunguka, kazunguka. Hata hapa amekuja tu, amerudi mara ya pili, ni Mungu tu. Anasema Mungu jamani, Mungu nisaidie jamani, lakini ana kitu kizuri sana. Wewe mzimu wa bibi, wewe unasema huyu ni mjukuu wako.
Ndio. Mjukuu wangu.
Mjukuu wako? Unataka amtumikie Mungu? Hakuna. Unataka atumikie nini?
Miungu ya kwetu.
Miungu ya kwenu. Wow. Awe kama nyie. Kwa hiyo ndo mnampiga. Mnapiga uzao.
Uzao.
Piga mume.
Watoto hawamtaki.
Hawamtaki kabisa. Hakuna anachofanya kinafanikiwa. Kila kitu mnaua.
Nimekuja na mtoto wake asomi.
Asomi.
Anakataa shule, yuko hapa hapa.
Yuko hapa hapa. Yuko wapi huyo mtoto wake? Njoo mtoto wake, kimbia. Ruka hapa.
Asomi.
Hasomi. Hakuna kusoma. Hamtaki asome kabisa. Hawasomi hawa. We. Kwa hiyo mmeshirikiana ya kwao. Huyu mtoto kwa nini hamtaki asome? Mmemweka msukule.
Atamsaidia mama yake.
Atamsaidia mama yake.
Huyu mama hataki kusaidiwa.
Huyu mama hataki kusaidiwa na watoto.
Mume tumemuua. Tulikuwa tunataka tumuue. Ili ateseke vizuri. Kwa hiyo mume sasa hivi ameambiwa ana moshi kifuani. Anatakiwa kufanya kazi.
Ana moshi kifuani.
Ni fundi wa magari, tumeharibu kazi yake.
Kwa hiyo mkajitahidi muweke moshi kwenye kifua ili asifanye biashara.
Mpaka figo zimefeli.
Jesus. Jamani.
Hawezi kufanya chochote.
Hawezi.
Sasa hivi amekaa. Mke yenyewe tunaenda tunakaa kazini apate hata 10.
Apate hata 10. Mnakaa hapo.
Kazini apate hata wateja.
Hata wateja hamna. Amtumikiwi Mungu. Hamtaki kabisa.
Kila siku anajifanya anataka aende maombi. Anaomba usiku kucha. Tunakaa juu ya dari. Tunamzuia.
Mnakaa juu ya dari. Mnamzuia kuomba. Akiomba mnafanya nini?
Maombi anafunga, anakesha. Tulali sisi.
Amlali.
Yuko.
Mijusi kwa hiyo nyie ndio mmeiweka. Hiyo mijusi inafanya kazi gani?
Kuharibu uchumi.
Kuharibu uchumi.
Afya.
Na afya. Mwambie mwenzako hivi kuna mijusi kweli? Mwambie kwako kuna mijusi na kufuata mpaka hospitali.
Hospitali alikuja mjusi.
Alikuja? Ni nyie mlimtuma?
Mume wake kutaka afe.
Mlitaka mume wake afe. Kwa hiyo mjusi ilikuwa Maombi.
maombi. Alijifanya anaomba. Kwa tunataka tumalize yule mwanaume.
Ili azidi kuteseka vizuri.
Ndio.
Kwa na watoto nao mnawafanya wasipende shule.
Wasimtake mama yao.
Wasimtake kabisa.
Kuna wa pili. Tumezuia asipate kazi, ndio anampenda penda mama yake. Tukaenda kazini, amesomea si mambo ya ndege. Tukaenda kule tumezuia asifanikiwe asipate kazi. Apate kazi.
Apate kazi. Mwaka wa 5 sasa. Maana huyu anajifanya anamsaidia saidia mama yake.
Anampenda mama yake.
Wengine
Wengine hamna, roho zao mbaya tu.
Sema roho zao mbaya tu. Na nyinyi ndio mnawatia roho mbaya. Maana nawaona hawana roho mbaya.
Hawana roho mbaya, yes, tumewatia.
Mnawatia? Ili wasimsaidie mama yake.
Wanajidai tu wanajenga. Wanajenga? Hamna. Huyo atakufia kwenye nyumba ya kupanga.
Mmefunga.
Funga uchumi, funga kila kitu.
Nyinyi.
Akipata tena kazi tunaharibu.
Mnaharibu. Shida tu asimtumikie Mungu.
Yeah. Atatoa sadaka.
Atatoa sadaka. Kwani sadaka yenyewe inauma?
Sana.
Sadaka ina nguvu gani kwenu?
Inamuua bibi anatoka kwenye maisha yake.
Haya, piga makofi kwa Yesu. Mwambie mwenzako nguvu ya sadaka. Mwambie tena nguvu ya sadaka.
Nguvu ya sadaka.
We bana tusema hela zangu na bana hela. Wewe akitoa tu bibi anatoka kwenye maisha yake.
Anatoka.
Kwa hiyo mnazuia asipate uchumi.
Asiweze kutoa.
Hata 10.
Azunguke tu kwenye makanisa.
Anateseka. Acha.
Mnamzungusha tu kwenye makanisa.
Tunamzungusha maana sasa anapata hapati hela utatoa nini?
Maana afanyaje apati hela? Kwa hiyo inabidi mumhamishe. Mumzungushe. Jesus. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila anayenizuia uchumi wangu Achie, achie, achie uchumi wangu.
Anayenizuia uchumi wangu.
Ndio maana unatakiwa uchukie umaskini. Chukia uchumi wako kushika. Chukia, wamekamata na wewe uchumi wako. Chukia. Msaidie huyo. Piga hiyo miungu ya mama yako. Piga hiyo miungu ya bibi zako. Piga. Wao umeshikilia uchumi ili asipate kutoa. Unaona wewe? Achia uchumi. Sema achia uchumi wangu. Achia, achia. Maana anajua ukipata sadaka nini kinachoendelea. Toka kwenye tumbo wewe. Toka hiyo connection tumboni. Huyo naye ndio mmemfanya kabisa asitoe. Mmemfanya kabisa asitoe. Sema achia na mimi, achia uchumi, achia uchumi, achia miungu ya mama yangu. Piga, piga miungu ya mama yako. Piga, pasua miungu ya mama yako. Ai, pasua. Sijaona watu wanaopasua miungu ya mama yao. Unapasua. Pasua, pasua, pasua miungu ya mama. Pasua miungu ya mama. Pasua, pasua. Hapa. Miungu ya mama yangu iliyonishikilia. Sema Baba katika jina la Yesu. Miungu iliyonishikilia, miungu ya mama yangu iliyoshikilia maisha yangu, napasua mikono yake. Pasua, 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 pasua kwa hasira. Vunja, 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 vunja. Yes. Vunja, vunja, mwambie achia uchumi wangu, achia maisha yangu, achia ulimwengu wangu, achia miungu ya mama yangu, achia. Achia miungu ya mama yangu inashikilia karama na vipawa, inashikilia neema iliyoko ndani yangu, inanishikilia nisimtumikie Mungu. Achia miungu ya mama yangu, niachie, niachie, niachie. Kwa nini mama nitakwambia, na kwa nini baba? Kwa nini asiwe baba awe mama? Pasua miungu, pasua. Vunja, vunja mikono yao, vunja hiyo mikono. Pasua hiyo miungu ya mama, vunja mikono yake, vunja, vunja hiyo mikono yao, vunja, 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 vunja. Mama aliyekushikilia, vunja mikono yake, iwe hai iwe amekufa, vunja mikono yake, vunja, piga, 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 nashikilia karama, piga, nashikilia vipawa, piga saga saga, piga. Piga, yes. Piga, piga. Hebu sema mikono iliyonishikilia ya miungu ya mama yangu. Mama yangu anaabudu miungu na imenishikilia mikono yake. Na pasua mikono ya mama yangu iliyonishikilia. Pasua, haya, pasua, pasua, saga saga, hata kama amekufa yuko hai. Piga mikono yake imeshikilia uchumi wako. Piga mikono yake, vunja vunja, vunja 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 vunja. Saga saga, saga saga mikono yao. Saga saga ya miungu yake. Saga saga ya miungu yao. Saga saga ya miungu yake.
Achia uzao wake. Go in the mighty name of Jesus. Natangaza upenyo uanze kutokea.